Nilikuwa nazungumza na watu fulani hivi tunapiga piga nao story, nikawa nawaambia unajua kwa nini Alikiba huwa akitoa nyimbo mara ya kwanza, mjadala ambao huwa unaanza tu baada ya nyimbo ya Alikiba kutoka huwa ni mjadala mmoja, nzuri au mbaya, nzuri au mbovu. Nikamuuliza unajua ni kwa nini? Nikamwambia mimi kwa mtazamo wangu nafikiri ni kwa sababu Alikiba huwa anatusaidia sana kubadilisha tune. Huwa anatoa nyimbo ambayo ni tofauti, inakuwa ina tune tofauti sana. Yaani anapotoa nyimbo kama kuna aina fulani za nyimbo zimetoka toka fulani fulani hivi, yeye anakuja na nyimbo ya tofauti. Kwa hiyo kwa kawaida hata kwenye maisha yetu ya kila siku, kitu chochote ambacho ni cha tofauti sana, yani ni cha kipekee, lazima watu wakijadili. Tofauti na kitu kikitoka kina mfanano mfanano wa aina fulani na vitu vilivyopo, discussion yake haiwezi kuwa kubwa kama kitu ambacho kinakuwa na utofauti. Nikawa nawaambia mimi nadhani ndio maana unaona hata nyimbo zake Alikiba zilizotoka Seduce Me, ipi, mara zote tunaanza hivyo, nzuri au mbaya, and then baada ya muda ndo watu wanaielewa ile tune na kusema ah, kumbe ni bonge moja la ngoma. Me I think Alikiba katika nyimbo ambayo kiukweli binafsi amefanya vizuri sana ni ngoma hii hapa. Amebadilisha sana muziki, lakini ukisikiliza bado unaendelea kujua kwamba kweli Alikiba ni mwanamuziki, abahatishi, anafanya vizuri sana. Mzee Masako, umeliona dude hili?
Naam. Nimeona. Yeah, hapo.
Una lolote labda?
Ni kwamba angalau ukatumia watu, naona kama vile kuna watu wa nakuwa kama mataifa tofauti tofauti, mchanganyiko pale.
Mchanganyiko mchanganyiko.
Kwa hiyo na hata hao watu kushiriki katika mziki wake huu ni wazi kwamba watakuwa wameelewana elewana kiwango cha huyo mtu mpaka kukubali kuweza kuingia katika mziki wake huu, yeah, video zake, yeah.
Safi sana mzee wetu mzee Masako. Maisha baada ya kustaafu yakoje?
Maisha baada ya kustaafu ni tafu. Lakini niseme tu ya kwamba naishukuru familia yangu kwamba inaelewa hilo, kwamba kwa sababu niliwaambia kwamba mimi bwana nastaafu, itafika wakati lazima tubadilike namna tulivyokuwa tunaishi, na kwamba sasa hivi tuna maisha ya kujitegemea, kila kitu kitokane na kile tunachozalisha.
Okay.
Kwa hiyo familia yangu ilinielewa hivyo, na ndio hapo kwamba tumeanza kukazania sana juu ya kile ambacho mimi nilikuwa nacho tangu mwanzo, kwamba chochote nitakachopata kitoshe kisitoshe, lazima niingie kwenye hilo, kwa sababu tangu awali nilipokuwa bado na ajira nilikuwa nafanya fanya shughuli zangu za binafsi pia. Kwa hiyo pamoja na kwamba kipato chake kilikuwa kidogo na utendaji ulikuwa duni, basi nimeona ya kwamba sasa baada ya kustaafu basi nikamilishe, niboreshe zaidi hicho nilichokuwa nafanya, ili angalau niweze kuona ya kwamba ninapata kipato cha kuweza kutosheleza maisha ya baada ya kustaafu.
Okay.
Yeah.
Una familia yako, una familia ya watu wangapi? Of course kwa maana ya familia zetu za Kiafrika tunazijua ni extended family, lakini kwa maana ile nucleus family, yani ile mkeo, una wake wangapi, una watoto wangapi?
Yeah. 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 Mimi kwa bahati sana mimi nilizaa nilipokuwa tangu nipo shule.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilizaa nilipokuwa nilikuwa na umri gani, lakini nilipokuwa form 4
Sasa ndo naanza kukuelewa uliponiambia mimi ujana wangu ulikuwa wa, kuna neno moja umelitumia nimelisahau.
lipi la uchangamfu sana.
We, ujana wangu ulikuwa wa uchangamfu. Nimeanza kuelewa uchangamfu wako.
Yeah. Lakini kwa bahati ya namna yake sana, huyo mtoto mimi na mama yake, kumbe mama yake aliniletea huyo mtoto, mimi nikamwambia, kwanza alikuja na ujauzito, nikamwambia wewe nenda kazae, niletee mtoto nitampeleka kwetu Morogoro.
Okay. Ehe.
Yule mama mwenyeji wa Singida huko alisema, nikimpelekea mtoto huyu mtoto amepotea. Kwa hiyo akaamua kulala na mbele moja kwa moja na mtoto hata alipojifungua baadaye akarudi kuja kunitafuta, mimi nimeshahama Shinyanga, maana nilianzia kazi Shinyanga, nimekwenda Musoma, na kipindi kile Shinyanga na Musoma mbali.
Na mtoto. Barabara, miundombinu hakuna, usafiri.
Sio barabara, miundombinu na nini, mbali. Akakata tamaa. Basi akahangaika hangaika naye mwenyewe mpaka utu uzima, mpaka kaolewa. Mimi sikuwahi kuwapata. Lakini anachojua ni kwamba mimi ni mtu niliyesoma Buluba, nimemalizia shule yangu ya sekondari pale. Anajua ya kwamba mimi ni mtu wa Morogoro. Hivi vitu viwili ndivyo vilivyokuwa vinamfanya yule mama ajue, na akawa anamwambia huyu mwanae ya kwamba mimi ni baba yako nilikutana naye alipokuwa shule.
Ehe.
Na alafu baadaye vile vile nilipojifungua mimi ndio nimekimbia na wewe, lakini ndio hivyo tena alikwenda Musoma huko, nilipofika pale kuulizia amesema kaenda Musoma nikafa nguvu na nini. Huyo kipindi kama hiki kituo kimoja cha TV kiliniita.
Limenihoji hoji.
Hujaanza kuonekana hapo bado.
Hii majuzi tena sasa hivi hapa, yani humo ukubwani kabisa, kisha olewa, kisha jifungua na watoto wawili
Wewe ni wa kike.
Mmoja wa kiume, mmoja mtoto wa kike alikuwa.
Umekutana naye akiwa na umri gani?
Yaani mkubwa kisha olewa na watoto wawili.
Yeah.
Mkubwa kabisa. Sasa huko kwenye kipindi hicho wakati huo kila siku anamwambia kwa yule kwa, lakini Masako umesema sio huyu, jina alikuwa analikumbuka. Sio huyu, ananiona kwenye TV.
Huyo Masako mwenyewe sio huyu.
Sio huyu. Yule mama kila akitizama, unaona nikwambia nilikuwa nafuga ndevu. Kwa hiyo kila akitizama yule alikuwa anafuga ndevu.
Mbona hazipo?
Mantiki nini, alafu na mabadiliko badiliko pia kwenye mambo ya tata na nini, anaona huyu pengine kama sie.
Sio.
Sasa siku kipindi hicho kilipokuwa kinapata promo, yule mama alisikia na akiwa na mwanae walisikia kwamba mwanae siku fulani kipindi hicho nani, akasema tena huyu huwa anaulizia hata na historia huyo mtu, ngoja tukamsikilize.
Ehe.
Walikaa siku hiyo kipindi kinatoka, wanatazama kwa makini kabisa.
Mwaka gani mzee Masako?
Hiyo mwaka juzi tu hapa hivi karibu juzi juzi
Yaani juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo miaka yote wanakuona kwenye TV hawakushawishika kama ni wewe.
wananiona kwenye TV, hawakushawishika.
Ehe.
Wakakaa pale. Sasa nilivyojieleza moja kwa mimi Masako mzaliwa wa Morogoro, na Morogoro wakalipata ile kwamba nilisoma Buluba Sekondari, ile nalo wakalipata.
Wakalichukua.
Wakasema pale pale mama akamwambia mwanae, mwanangu, tatizo langu nimemaliza, baba yako huyo hapa yuko Mwanza.
Ndio huyo. Kumbe mtoto ana baba superstar nchi nzima inamjua.
Nakwambia walifunga, wakanipigia mara baada ya pale tena walikwenda Star TV, nikwambia basi walipokwenda kuhoji ya kwamba bwana jamani, nyinyi mnafahamiana na yule Masako.
Okay. Kuulizia.
Baada ya kuona kwenye kile kipindi ndo wakaenda kule, jamani, yule Masako na tutapata namba yake jinsi mnavyo sasa. Subiri, kuna mmoja pale alikuwa naye kwenye sherehe juzi juzi hapa, wakampigia simu, wala Masako, bwana, kuna watu hapa wanakutafuta. Nani? Hebu nipe niongee naye, huyu hapa. Akanipa yule mama. Yule mama kunisalimu kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi, mzazi mwenzangu mimi, mzazi mwenzangu kutoka wapo tena kwa mara ya kwanza.
Mzazi mwenzangu tena.
Ujambo, we nani? Mimi Hawa. Hawa, wa wapi wewe? Kanieleza eleza na nini Unajua mimi ni mzazi mwenzio na mtoto wako mimi wewe na nini na nini ulipokuwa pale Buluba na nini, nikanieleza. Sasa kuna miaka yote hivi vipi nikawa ni mdadisi. Kwanza mimi nilipokuwa namaliza, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa day. Nilipokuwa namaliza hiyo shule hapo Buluba, mimi nilikuwa nakaa wapi? Yule mama akanipachika mahali hapo hapo.
Ehe.
Yaani
Ehe.
akasema wewe mimi umenisahau mimi Hawa. Sijakusahau lakini labda unikumbushe kumbushe tena. Akasema tena na chumba chako, akanielekeza juu ya ile kupitia uwani unapita vipi na nini na mpaka umemaliza mama.
Yeah!
Basi hapo tena sina neno.
Nimekamatika. Ndo mimi.
Basi sawa. Sasa mbona miaka yote hamnitafuti nyinyi? Ambia ndio hivyo. Akanieleza bwana, tulikuwa na mashaka na nini, umebadilika na nini na nini. Haya, asante. Sasa wako wapi hawa? Huyu hapa.
Kampa simu.
Akampa simu. Mwanangu naye, shikamoo baba kwa mara ya kwanza. Marahaba, ujambo. Akanieleza eleza na wajukuu zake nao pale pale. Akanieleza eleza pale na nini na wajukuu zako, watoto wajukuu zako hawa hapa, nikaongea nao wote wawili na nini. Ilikuwa siku ya namna yake sana. Nimetoka pale mimi moyoni mwangu nasema jamani, yani miaka yote kwa nini hawa hawakunitafuta mimi mtoto wangu wa kwanza kumbe ni naye mkubwa tu.
Kubwa kabisa.
Na mtu kishaolewa na nini. Sasa tutaonana lini? Wakapanga, wakapanda ndege siku moja wakaja wote.
I see.
Nikakutana nao kwa mara ya kwanza airport Dar es Salaam.
Do.
Yeah. Kwa hiyo ni story kabambe sana.
Hiyo kweli na wakati unampa ujauzito by then akiwa ni binti, mlikuwa mnasoma wote shuleni?
Kwa hiyo hapana, hapana. Yeye alikuwa yuko kwa ndugu yake anafanya kazi railway. Yeah. Mimi nilikuwa shule.
Mlikuwa mnalingana umri?
Hapana.
Maanake ulikuwa unazungumza kama vile alikuwa amekuzidi hivi umri.
Hapana, sio yeye mdogo, hapana. Yeye alikuwa mdogo.
Alikuwa mdogo.
Alikuwa mdogo.
Hakuwa shule lakini.
Hakuwa shule. Yeah.
Okay, safi sana.
Alikuwa nafikiri huko ndugu yake ni kama tu anisaidie tu kazi za nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo una watoto wengine tofauti na huyu?
Huyo sasa ilikuwa ndo wa kwanza ambaye of course mama yake alizaliwa mwaka 1973.
Huyu amekutajia umri wake ana miaka mingapi au huwezi kujua?
73.
Kubwa huyo.
Mkubwa, mkubwa. Kwa maana nakwambia na wajukuu ninao na vile vile na kitukuu, huyo wa kike kishazaa na kitukuu na huyo wa kiume vile ana kitukuu. Ah, mimi
Wewe una miaka mingapi sasa hivi mzee Masako?
ninakwenda kwa sababu mimi nimezaliwa mwanzoni mwa miaka 1950, kwa hiyo kwenye 60 66 hivi nakwenda huko.
Upo vizuri na bado upo, unaonekana una nguvu kabisa, upo fit.
Vya kutosha, vya kutosha. Vya kutosha. Sikatai, vya kutosha kabisa.
Safi. Unaweza ukakutafutia binti kabisa ukaoa sasa hivi.
Mtu mmoja alinitania siku moja akasema, "Ah, wewe mzee wewe uzeeki." Kaambia sasa ushaniita mzee afu sizeeki. Ah, ukienda kule nyumbani wewe mbona unachukua mtoto mdogo tu?
Unaoa. Alafu unajua faida za kuoa binti mdogo uliyemzidi umri, anakubadilisha unakuwa kijana upya.
Unakuwa kijana.
Sasa najaribu kutengeneza ufanane naye.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo una wadogo zake wangapi?
Okay.
Yaani kwa maana ya una watoto wengine wangapi tofauti na wewe?
Sasa hawa huyu kwa sababu mama huyu nakwambia kama ilivyokuwa shule, lakini nilioa baadaye Msukuma mmoja nilipokuwa huko Geita kama nilivyosimulia, ambako nilianza kule habari, nimekuja naye Dar es Salaam. Huyo nimezaa naye mtoto wa kiume mmoja, bonge la mtoto huyo. Ndio hivyo tena, akili za kiume watoto wa siku hizi tena amekwenda shagara bagara, lakini anaendelea vizuri baada ya kuona kwamba sasa hivi faza ni mtu anabadilika, anakwenda maisha na nguvu zake ndio kinachoingiza hapo. Kwa hiyo anabadilika badilika.
Okay.
Ya halafu nilikuwa na mtoto mwingine wa nje mmoja nimezaa hapa kwa sababu yule mama ni kama tulichelewa kumpa tiba. Tulipata huyo mtoto mmoja tu wa kiume, lakini kwa uvumilivu wake huyo mtoto mwingine wa nje tulikubaliana, nilimuomba radhi na nini, tukakubaliana kwamba nawacha nimchukue akiwa bado mdogo tu.
Okay.
Kwa hiyo nilimchukua akiwa na miaka 4, nimekaa naye sasa hivi hapa ndo anasoma St. Mary's. Tunaendelea vizuri, nashukuru kwa uvumilivu wake kwamba sasa hivi ana miaka 6.
Ana umri gani huyo? Miaka 6.
Yeah.
Huyo ni mtoto wa tatu au ni mtoto wa mwisho?
Huyu sasa kwa ujumla ndo watatu, atakuwa ni wa mwisho.
Maki anaweza kawa watatu, asiwe wa mwisho.
Atakuwa ni wa mwisho. Lakini nafikiri atakuwa wa mwisho sasa.
Okay.
Yeah.
I say hongera sana. Baada kwenye ujasiriamali wako umejikita zaidi wapi? Kwenye maisha baada ya kustaafu?
Mimi kikubwa nimejikita kwenye kutengeneza mafuta ya nazi.
Okay.
Ya, natengeneza mafuta ya nazi na mafuta yangu ya nazi. Unajua wengi sana wanachukia mafuta ya nazi kwa sababu ya kunuka. Na yananuka kwa sababu nazi zinazotumika ni nazi zilizooza. Ndio sababu kubwa ya kunuka kwa mafuta ya nazi.
Aha. Okay.
Ni kwa sababu nazi zilizotumika kukamulia ni nazi zilizooza. Mimi huwa siku zote, kwa sababu soko langu huwa nakuwa nalo kila wakati.
Ah,
Mafuta ya nazi ni meupe.
kumbe mzigo umeubeba. Mwanamwali huyu hapa.
Mwanamwali huyu hapa.
Ah, jamani, mmeiona brand ya mzee wetu Masako?
Yeah, mafuta ya nazi.
Bwana, hii habari kubwa mzee Masako bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Mbona
Mafuta ya nazi.
Mwanamwali huyu hapa. Bwana Jose tusaidie bwana, hebu mzumu hapa, mtu anapokutana naye sokoni huyu huko
Ndio nilikuwa tena ndio. Haya ni mafuta ya mwanamwali.
kama alikuwa ni mdau mpenzi mkubwa wa mzee Masako, anajua kabisa nikinunua hapa nimemsupport.
Nimemsupport.
Kimnunua mwanamwali. Okay.
Naona bana.
Ulipataje idea hii? Kutoka kwenye habari mpaka huku?
Idea hii mimi kusema ile kweli nilianza na utengenezaji wa sabuni za tiba asili. Na zenyewe naitwa Masako Medicinal Soap. Sikuja nayo pisi yoyote hapa, lakini wenye kujua sabuni zinazotengenezwa kwa Jatropha wanajua sifa zake.
Okay.
Mtu nampa mimi garanti siku 3, aogee asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Siku ya 4 muulize huyo mgonjwa wako, eh bwana, unaonaje ile sabuni? Atakwambia naona itanisaidia. Yaani maana yake kisha tambua tofauti. Ya, amegundua tofauti fulani baada ya kutumia siku 3 tu. Sasa wakati huo tulivyokuwa tumeenda huko, huyu mtu alikuwa anakamua mafuta kwa mashine ya mkono ambayo Kamatek wanauza hizo mashine. Sasa mimi nilinunua ile nikaileta nyumbani ili niweze kukamulia hizo Jatropha. Nimepanda shamba langu hapa Dar es Salaam moja dogo tu huko Vikindu, lakini mbegu zake zikawa zinatoa mafuta kidogo sana. Kwa hiyo maana yake hali ya hewa ya Dar es Salaam mbegu zinatoa mafuta kidogo. Nikaona niachane nayo hiyo. Sasa ile mashine nilifanyia nini? Basi nilikuwa mtundu wa kusema ya kwamba wacha nijaribu kukamulia nazi tuone kama itakamua.
Okay.
Ikawa nakamua kwa hiyo mashine ya mkono. Ikatoka mafuta mazuri sana. Sasa kioja kuwa meupe ni kama ilitokea kama ajali vile. Kuna wakati mimi nilikuwa nimeenda kugombea ubunge, tulienda na wakati nimeacha debe langu moja. Niliacha debe La mafuta yangu na kwenda kugombea ubunge nyumbani.
95 hiyo.
95 hiyo.
Ukiwa chama gani?
Chama cha Mapinduzi.
CCM. Ulanga Magharibi kama sikosei.
Ulanga Magharibi, naam.
Kumbukumbu yangu iko vizuri, okay?
Safi kabisa. Kurudi nafunua ile ndoo hivi. Mafuta meupe. Akasema mafuta ya nazi kumbe yanafikia hapo. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa tumepata uzoefu ya kwamba mafuta ya nazi yanaweza kuwa masafi, mazuri kiwango hicho.
Kumbe umeanza miaka mingi.
Miaka mingi ya.
Vipi sokoni unafanyaje? Unafanya vizuri?
Kila anayenunua kwa mara ya kwanza, tena kama ndo alikuta nampelekea mtu, huwa anamwambia hivi. Siku moja nilikuwa traffic pale, ndio penye mfano mzuri sana. Nilimwambia traffic mmoja akasema, "Wewe mzee Masako vipi bwana? Haya mafuta kweli mazuri." Nikamwambia, afande, kama unampelekea mkeo ana mtoto mdogo ujue unapeleka deni. Vipi? Nikamwambia hawezi kubali kumpaka mafuta mengine.
Tofauti na Mwanamwali.
Tofauti na Mwanamwali. Ah, wewe wacha bwana nini? Akachukua chupa moja. Kapeleka huko kwa mkewe. Siku ilipofika akaamua kunipigia simu. Sema Sako, shikamoo, marhaba. Habari za huko? Safi. Ah, mzee bwana uliniambia kweli bwana. Kweli ipi? Ah, mimi na yule traffic pale uliniambia bwana. Sasa hivi ni deni kweli kweli bwana, leta chupa mbili kesho tunagombana huku. Uzuri wa mafuta sio yanuke.
Safi sana.
Mafuta anapakwa mtoto mpaka mwenyewe unamfurahia.
Safi. Mi nimependa sana hiki kitu ambacho nakiona mzee Masako.
Yeah, yeah.
Kuna watu wanaitwa Fursa Consultants. Nitakukutanisha nao.
Afadhali.
Ehe, kwa ajili ya unaizungumzia product kwa maana ya kitu kilichopo ndani kwa ubora wake, na kama ni kitu ambacho umekiweka sokoni tangu 90 na kitu hiyo, maana ni kitu ambacho una testimony, una shuhuda za kutosha kwamba bwana kweli kinafanya vizuri.
Yeah. Kwa ubora wake. Yes. Yes.
Changamoto pekee ambayo unaiona hapa ni swala la packaging na branding, muonekano tu wa nje wa chupa yako.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitakukutanisha na Fursa Consultants kwa ajili ya kukuonyesha njia ya namna ya kuboresha muonekano wa chupa yako kwa nje, kwa sababu bidhaa yako tayari ndani unasema ipo vizuri, inaitwa Mwanamwali.
Okay. Okay, safi sana. Nitashukuru sana. Inakubalika vizuri sana. Yeah.
Hujatuletea sabuni sasa umetubania.
Na wapo sasa sabuni bahati mbaya, lakini yeah.
Siasa kidogo wakati tunamalizia mzee Masako.
Ndio.
95 uliona nini kwenye siasa kwa mara ya kwanza?
95.
Miaka mingi umefanya uandishi wa habari, umezungumza, umehoji wanasiasa, ukasema bwana, kumbe na mimi mbona kama naiweza, ukaingia 95.
Na nilijivunia sana hata vitendo vyangu vya au kazi yangu ya kuhoji. Nilikuwa nawaambia kule wale ambao nilikuwa naomba kura kwamba nichagueni mimi. Mimi nimekwisha hoji makatibu wakuu, mawaziri, mpaka hata marais wa nchi hii nimehoji. Nafahamu mengi ya hapa nchini. Ninajua nitakwenda niingie nyumba gani, nitakwenda nimuone nani, anipe nini kwa ajili ya kuweza kusaidia jimbo hapa. Nipeni kura zenu. Nilitamba sana na lugha hiyo, lakini sasa nafikiri na hicho ndio nafikiri hata siku moja nilipokuwa nahojiwa nilizungumzia hii. Iliniangusha sana rushwa. Ile bwana nilikuja nikatizama mpaka nikaapa ya kwamba huku bwana kwenye chama hiki bwana bila rushwa huku huwezi kufika kokote.
Chama cha Mapinduzi 90 na ngapi?
Chama cha Mapinduzi ya 95 rushwa mbaya sana.
95, hiyo uchaguzi wa 95. Kwa hiyo wewe ulianguka kwenye stage, hatua ya kura za maoni za ndani ya chama.
Ya kura za maoni. Ya niliachwa kule. Lakini naona ndo sasa hivi hapa kuna mabadiliko ya nguvu kwamba angalau wanasema hii mambo ya mchekecho mchakacho ule wa mwanzo sijui ule nini waondoe ile, kwa sababu kule ndo rushwa zinatembea vibaya mno. Na ni rushwa ndogo ndogo.
Bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Hapana, niliamua kuachana kabisa na mambo ya siasa kwa kweli. Niliamua kuachana na mambo ya siasa.
Mambo ya siasa.
Ya, niliona afadhali nibaki sasa na umri wangu huu nitulie nifanye mambo yangu tu. Ya.
Kama mjasiriamali.
Kama mjasiriamali, yes.
Tasnia ya habari imekulipa?
Kunilipa kwa maana ya kunufaika, niwe na mimi angalau ningeweza kuwa na kiwanda kimoja kidogo kikubwa tu cha kuweza kukamua mafuta ya nazi nini, haikunilipa.
Yaani kipato cha Masako kulingana na jina la Masako,
Yes, hakikulingana.
mzani haukubali.
Au kulingana kabisa. Yeah. Yaani mpaka hapo mwishoni mwishoni nilipokuwa na omboleza ni kwamba sijui nitapata kiasi gani, kwa sababu sikujua sijui nitapata kiasi gani na nini. Niende nikaboresha hata tu swala langu la mafuta na nimalizie maisha yangu nikiwa nafanya nguvu zangu huko kuliko kuendelea kuwa na kazi hii ya uandishi wa habari ambayo naona ni kama vile lugha ile. Ngoja nikupe lugha moja. Mishahara inatuwezesha kuishi, kwa maana ya kwamba kila mwezi utapata, utakula, utalipa kodi ya nyumba, utalala na nini, utafua na nini kama kawaida. Lakini Miradi kama hii ya ujasiriamali yenyewe itakupa mawazo mapya. Kwa maana gani? Kidogo utakachopata utabana tu mwenyewe kwa kutaka, utalazimika kubana, na kwamba pale utakapobana, utakapokuwa nacho kingi, utafikiria nini kipya kingine ufanye. Kwa hiyo faida itakupa wazo jipya, lakini mshahara siku zote utaishia kwamba utakuwezesha kuishi.
Mzee Masako, naomba nikusomee meseji mbili tatu.
Sawa.
Meseji ni nyingi, maswali nimejipendelea, nauliza mimi mwenyewe. Wadau nao tuwape nafasi, wadau wetu ndio wanatuweka mjini. Anasema namkumbuka Mzee Masako katika kipindi chake cha Kipima Joto, kama sijakosea, kinachorushwa kule ulipo kwenye kituo hicho ambacho kinafahamika of course ni ITV, wala sishindi kukitaja. Toka amestaafu hakika bado akija najuta. Najuta. Mdau nisamee ulioandika hii. Nimejifanya bingwa. Nimeisha huko. Of course, yani alikuwa anasema kwamba anaiona nafasi yako. Ndio tu kwa tunazungumza. Of course ni kitu cha kawaida kwamba hata mimi siku nisipokuwepo hapa kuna watu ambao labda wanapenda namna ninavyofanya, kwa wangetamani niwepo pale. Ndio alichokuwa anajaribu kukimaanisha. Aha. Huyu anasema heshima yako kaka, majuzi nilienda Tanga nikakutana na Mama Ndina, ananipa ujumbe kwamba hapana. Haya. Message zako ni nyingi sana hapa mzee wangu. Kuna watu wanauliza wanaipataje bidhaa yako? Wapo inapatikana wapi?
Yeah. Mpaka sasa hivi inabidi wanawasiliana nami tu mimi mwenyewe moja kwa moja na nampelekea. Yeah.
Mpaka umpelekee mtu. Sasa mahitaji akiwa
Kwa kawaida sasa hivi hapa unajua mimi na udili nao sasa hivi hapa kwa kweli kwa ujumla wake ni wale wanaonunua kwa jumla.
Wanaonunua kwa jumla.
Ili kwamba na wao waweze kuuza kule. Kwa hiyo mimi nampelekea, lakini kama ni mmoja mmoja akinikuta sasa moja moja, kwanza atajuaje kwamba mimi ninayo? Maana dukani ataiona imepangwa. Lakini mmoja mmoja sijui kama atajuaje, lakini all the same huko wanakonikuta, alafu wengine wanawapa sasa, wewe hujajua haya mafuta safi sana na nini na nini, naenda nawapata moja moja.
Safi sana.
Yeah.
Na unaweza kututajia namba yako ya simu ili kwa maana ya mtu ambaye anahitaji yani mtu ambaye anahitaji anakuhitaji, tunaomba ututajie.
Yeah, nitawatajia. Yeah, sawa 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 sawa. Sawa. Namba yangu ni 0658 830221. 0658 830221.
Kuna meseji yako nyingine hapa Mzee Masako anasema nimefurahi sana kumuona Mzee Rainfred Masako. Nafikiri ana maisha marefu sana. Ni siku za karibuni nimekuwa nikimuwaza kwa nini simuoni. Ni mmojawapo kati ya hazina za taifa katika habari. Labda swali langu kwake, ningependa kujua historia ya elimu yake, ameshaizungumza, kuingia jeshi amezungumza kidogo, uandishi wa habari amezungumza, na je anafanya nini sasa ili kurithisha kizazi taaluma ya uandishi wa habari na hasa katika kufundisha kwenye vyuo vya uandishi wa habari. Na nilikuwa namuona akiwauliza viongozi bila uoga na kwa kujiamini, anawashauri watangazaji wa sasa hivi wafanye nini. Wewe unanishauri nini mimi? Ndio msingi pia wa swali lake, sehemu ya swali lake.
Yeah. Ndio hilo hilo la mwisho nafikiri, ile la ukumbuke ya kwamba wewe ni mwakilishi.
Wa watu.
Uko pale, aliye mbele yako ndiye anayetakiwa kutoa majibu. Sio kwamba wewe umembana, isipokuwa kwamba wewe umemuuliza swali ambalo watazamaji au wasikilizaji wako ndio wangetaka kupata majibu yake. Kwa hiyo wewe uko pale unauliza maswali ambayo mtazamaji au msikilizaji wako angekuwa yeye mwenyewe angemuuliza hivyo hivyo.
Kwa niaba ya yes.
Yeah, kwa hiyo unauliza kwa niaba yao.
Ni kama mbunge anapopelekwa bungeni na wananchi, anakwenda kuwasemea wananchi.
Sawa kabisa. Yeah.
Asante sana. Namkubali sana Mzee Masako, nimeanza kumsikia miaka ya 97. Huyu mdau wako wa miaka mingi sana na kuendelea. Anaitwa Thomas Hamisi wa Masumbwe kule Kahama. Mzee Masako una wadau, we kweli ni mkubwa. Yaani kabisa ni mkubwa kwa sababu messages zinazoflow siwezi kuzisoma zote, najaribu tu chache chache. Mwambie Mzee Masako hongera sana na karibu kwenye uwanja wa biashara. Hapa ndipo utajiri ulipo. Anaitwa Prince Hugo wa Arusha.
Asante sana.
Na kusomea tatu za mwisho. Na kusomea tatu za mwisho. Habari Clouds 360 on Saturday. Mzee Masako kwa sauti yake namkubali sana na ndiye aliyenifanya nifuatilie habari kila siku saa 2 usiku. Ehe, na anasema nakumbuka sauti yake akitangaza mpira atatoa Anasema anatamani kusikia sauti ya ladha yako ukitangaza mpira, atapata ladha gani? Na je, pia ni mpenzi wa timu gani?
Mimi kwa kweli sikuwahi kutangaza mpira, ila tu ya kwamba mpira mimi ni mfuatiliaji mzuri sana.
Ni mpenzi wa mpira?
Kwa sana tu sana.
Hapa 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 hapa.
Hapa nyumbani huyo klabu bingwa ya sasa hivi.
Ah, wewe unatengeneza ya kisa ameshinda.
Na ndio.
This is Simba.
Ya, kwa hapa nyumbani ndio hiyo, lakini kwa nje ughaibuni, kwa bahati mbaya sana timu yangu imekuwa inayumba yumba na nini, lakini bado wana sifa ile ile ya kwamba wanacheza mpira.
Ugaibuni?
Arsenal wanacheza mpira kuanzia A mpaka Z, yani ni mpira.
Sasa wangekuwa wanacheza mpira wangekuwa wanafeli kila siku.
Matokeo tu ndio hayo yanayozungumzwa, na haya matokeo ndio hayo hayo ya kwamba yanawaangusha, lakini kwa kucheza mpira uongo.
Ah, we mzee bwana.
Yaani unakuta wanafungwa, lakini huyu aliyefunga ana asilimia ya umiliki 39 ball possession, lakini huyo jamaa huko nundu na nini, yani ndio pale mpira unafundishwa.
Ball possession. Ah. We mzee unatutengeneza we.
Sasa pale tunaweza tukalaumu wachezaji, kwamba mbona mnaweza kumiliki hivi na mfungi.
We mzee unatutengeneza wewe. Unaitetea timu yako wewe.
Yeah.
Bwana, la mwisho kabisa kwa sababu linahusu hiki ulichotuambia, ulichotuletea leo fursa, tumefurahi sana. Samahani, muulize mzee Rainfred Masako, vipi fursa ya kuwa wakala wa mkoani wa mafuta haya? Huyu anatokea Kilimanjaro.
Okay. Yeah, labda hili ndio swali moja zuri, I mean, maoni mazuri sana. Mimi niseme wazi ya kwamba ile hela kidogo niliyopata nilikuwa najaribu kufuata na sera sasa hivi hapa ya viwanda.
Tanzania viwanda.
Kwa hiyo nimejaribu kuhangaika na TANESCO kupata umeme mkubwa na hako kakiwanda kadogo kenyewe hako ndo hako nimehangaika nako. Na lengo langu ni kwamba niwe na uwezo wa kukamua kuliko ndoo moja mafuta vijana wale kwa mkono ni kuanzia saa 5 saa 4 mpaka alfajiri ndio nipate ndoo moja, lakini kwa mashine nafikiri nitatumia labda saa 2 tu na nitaweza kupata hiyo ndoo na kadhalika. Kwa hiyo ndo ndiko ninakoelekea hivi sasa. Nitaboreka kwa kiwango hicho, na nafikiri hata huyo ambaye atataka kuwa wakala, tumalize kidogo ili mvua mvua hizi na nini, nitakuwa tayari kuanza full swing.
Asante sana. Sawa. Mzee Masako, sisi tutakutembelea kiwandani kwako kwa sababu of course tunazungumza hiyo ajenda ya serikali ya awamu ya 5 na Mheshimiwa Rais ya Tanzania ya viwanda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya pia tukipata nafasi ya kuona na kuja kujifunza kutoka kwako. Kuna maproducer wetu hapo, tutakuja hapo kutembelea tuone unavyofanya. Lakini pia kama nilivyosema, nitakuunganisha na watu wa Fursa Consultants ambao ni wataalamu wa masuala ya branding ili bidhaa yako iweze kuboreshwa kwenye muonekano na vitu kama vile, muone mtafanyaje tuweze kusogea kwa pamoja. Kwa kumalizia kabisa, mwisho wanasema wanasiasa huwa wana mwisho na mwisho kabisa.
Karibu sana.
Unaizungumziaje tuzo ya Malkia wa Nguvu? Tulimpatia tuzo Joyce Mwavile ambaye alikuwa ni msimamizi of course wako kwenye kituo ambacho umestaafu kutokea huko IPP Media.
Yeah.
Unamzungumziaje kwa sababu umefanya naye kazi kwa ukaribu? Sisi tulimpa tuzo kwa kumtambua kama Malkia wa Nguvu kwenye eneo la inspiration na influence.
Yeah. Well, itakuwa imekwenda kwa mtu ambaye vigezo ambavyo viliwekwa katika kumpata Malkia wa Nguvu ametimiza.
Yes.
Mimi ndio nafikiri ninachoamini ndio hicho. Na sijui vigezo gani vilivyotumika.
Tumika.
Ya, lakini kwa vyovyote kama kuliwekwa vigezo na ametimiza yeye, basi anastahili.
Okay.
Yeah.
Na wewe unaamini kwamba anastahili? Yaani wewe unaamini kwamba kwa sababu of course concept nzima ya Malkia wa Nguvu ni kuwabeba wanawake kuonekana kwamba wanaweza. Na yeye kwenye historia ya Tanzania amekuwa mmoja kati ya mtu ambaye amepata nafasi za juu sana za kuongoza kituo kikubwa cha media Tanzania, na wewe umefanya naye kazi. Hicho ndio nilichokuwa nakitafuta kutoka kwako.
Okay, basi itakuwa ni walipata mtu sahihi kwa sababu kumbuka kulikuwa na tatizo la saratani ya matiti.
Yes, naikumbuka ile.
Alikuwa nao sambamba vizuri sana wale madaktari, ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na wako wengi ambao kwa juhudi zile watakuwa waliondokana na tatizo hilo.
Ilifanikiwa sana ile kampeni.
Kwa hiyo uongo kama ni kigezo chenye kikubwa hicho kwa ajili ya wanawake, nafasi yake ni kubwa sana, ni lazima ashinde.
Asante sana Mzee Masako. Msondo Sikinde.
Sikinde ndio ngoma ya zamani, lakini msondo ni ngoma ya kudumu. Msondo ni ngoma ya kudumu.
Basi wakati tunakwenda kwa Msondo, unaweza ukatukumbusha ile wenye kijiko haya.
Kwa mara nyingine niko hapa katika kituo cha Clouds Katika kipindi hiki cha 360 on Saturday. Angalia sana.
Asante sana Mzee Masako.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
naye ninja Mali ya baba ina kisogorogo, bora nikae
pembeni
ninusuru roho yangu mie, ninusuru baba roho yangu mie ninja.
roho yangu mimi,